Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo nataka nikufundishe jambo kwamba muda mwingine unao uwezo wa kuwa unamhitaji mpenzi wako na unahitaji azidi kukupenda zaidi, akuhitaji zaidi, akutafute zaidi, lakini pia aanze kukufikiria zaidi. Inawezekana umekuwa ni mwanamke au ni mwanaume ambaye kila wakati unamfuatilia mtu fulani, unashangaa mara kukwambia mimi sikuhitaji leo, mara tuachane, mara kila mmoja aishi maisha yake. Sasa baada ya kuwa ni mtu wa vile, basi umekuwa ni mtu ambaye unahangaika kila wakati, unasumbuka kila wakati, unatuma message kila wakati, unapiga simu kila wakati, unawatumia ndugu jamaa marafiki kila wakati, mradi tu uweze kumtengenezea mawazo, aanze kukumisi, aanze kukukumbuka, aanze kukuthamini, aanze kukujali na aanze kuwa upande wako. Lakini mimi leo nataka nikufundishe ni mambo gani uyafanye hususan inapotokea mtu au mpenzi wako amekuwa ni mtu wa vile, yani yeye anahitaji kila wakati uwe unamkimbiza. Kitu ambacho naweza nikwambie kwamba usimkimbize, don't chase them, don't chase them. Instead do this. Hakikisha unafanya haya. Kwanza kabisa, tengeneza heshima yako. Heshima yako unaitengenezaje? Kwa kuweka misimamo, kwa kutoonesha uhitaji, kwa kutolewa na kuchanganyikiwa kwa mtu fulani, kwa kutoonesha kustuka, hususan pale anapokuwa anafanya hivyo. Unajua kustuka kwako, kuanza kuwa na mashaka, kuanza kuwa na wasiwasi, kuanza kuonesha kwamba mtu fulani kama vile amekuumiza, ndivyo anavyozidisha kukuumiza zaidi na kuzidi kukutesa. Unapotengeneza msimamo kupitia kujenga heshima yako kwamba wewe si mtu wa kulilia kitu, nakupa uhakika ataanza mwenyewe kulilia, kwa sababu atashangaa wewe ni mtu wa aina gani ambaye ulikuwa unampenda lakini sasa umebadilika na haumlilii tena. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kujua kwamba maisha yako yote hapa duniani lazima mapenzi au chochote kile lazima kiendeshwe na kanuni. Kanuni za mapenzi usipozijua, kila wakati wewe utakuwa ni mhanga wa kuonesha kukimbia kwa spidi juu ya mtu fulani. Lakini maisha yote hapa duniani hujaumbika wewe kuwa ni mtu ambaye ni mfuasi, labda unamlilia, unambembeleza, unamnyenyekea, unaonekana kushuka kupiga magoti kwa ajili ya mtu. Hapana. Unachotakiwa wewe kufanya ni kuanza kurudi nyuma. Ni mwanzo ulikuwa umedata, umechanganyikiwa, umelewa na unampenda sana, lakini kumpenda sana haitoshi tu kumwambia kwamba na yeye akupende. Kumpenda sana na kumnyenyekea haitoshi kumfanya aanze kukuwaza na kufikiria. Hapana, unachotakiwa ni kuapply kanuni kuu tatu za mapenzi. Kwanza kuna kanuni ya mbwa na mfuga mbwa. Ikiwa na maana gani? Kwa mfano wewe ni mbwa, wewe ni mfuga mbwa, alafu umesimama na mbwa. Mbwa unapomkimbiza anakimbia, wewe ukikimbia na kukimbilia. Kwa hiyo na yule yule ambaye unahisi amekuwa ni chanzo cha maumivu kwako, baadaye ya kuzidi kila siku unamkimbiza, geuza mwendo, anza kukimbia wewe. Ulishawahi kusikiliza story fulani kwamba chui alikuwa anamkimbiza sungura, mara ghafla sungura akaanza kumkimbiza chui? Ni hayo mambo lazima yatokee, hatua itokee, ufanye hicho kitu cha ghafla na asiweze kuelewa, na hapo ataanza kukimbilia. Lakini kuna kanuni ya pili ya makundi mawili, kundi la magonjwa na mikosi, lakini kuna kundi la pesa. Sasa kwenye makundi hayo utachagua nini? Bila shaka utachagua kundi la pesa. Lakini kwa nini watu wengi hapa duniani hawapati pesa? Kwa sababu wamezibeba moyoni. Lakini kwa nini watu wengi wanapenda pesa? Kitu chochote unachokipenda, hicho kitu ukipata ni ngumu, lakini kile kitu usichokipenda kukipata ni rahisi. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ni kweli ulikuwa unampenda sana, sasa anza kumwona wa kawaida, na yeye ndipo ataanza kukupenda na kuthamini. Ndio maana unashangaa magonjwa watu hawayapendi, ndio hayo hayo yanayowaandama watu wengi. Lakini pesa wanaoipenda watu wengi, watu wengi huwa hawapati pesa, na kila siku wamekuwa ni wahanga wanaojuta na kuumia hapa duniani. Lakini kanuni ya tatu ni kanuni ya msafiri na mwenyeji. Nataka nikuulize jambo.
Je, wageni hawa wawili wanakuja kwako, mmoja umemzoea yuko pale karibu yako na huwa anakusaidia, na mwingine yuko mbali, labda ametoka nchi jirani. Je, wakifika kwako ni yupi utakayemtreat kama mgeni bila kujali misaada inayokupa? Ni bila shaka ni yule wa mbali, hata kama alikuwa hakupi kitu. Kumbe inamaanisha kwamba mpenzi kadri unavyozidi kumweka mbali au wewe unavyozidi kwenda mbali kutoka kwa mpenzi wako, ndivyo unavyozidi kuzidisha thamani. Kwa hiyo nataka uweze kuzingatia haya mambo mawili: tengeneza heshima yako, mvuto wako na thamani yako, lakini pia zingatia kanuni za mapenzi. Unapovizingatia hivi vitu, hautomlilia, hautomfukuzia, hautomhangaikia, hautomsumbukia. Na kadri unavyokuwa haufanyi hayo mambo, ndivyo yeye atakavyogeuza, kipigo kitageuka na ataanza kukufukuzia hadi achanganyikiwe kwa ajili yako. Je, ni mara ngapi umeteseka na mapenzi? Leo ni siku yako ya kutoka gerezani. Usikubali kuendelea kuteseka juu ya mtu fulani ambaye haeleweki, kwa sababu jua unapoteza muda wako na unajiumiza wewe mwenyewe. Leo ni siku yako ya kuwa nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana unahitaji mchumba au mchumba wako haeleweki, hasomeki, basi usisahau kututafuta kwa sababu tuna majibu ya kila swali lako. Au ni ndoa yako imegeuka changamoto, imegeuka uwanja wa vita, kila wakati magomvi, kila wakati manyanyaso, na umetamani muda mwingine hata kukimbia na kuacha watoto au kuacha kila kitu kwa sababu ya mateso. Sasa usikimbie, tutakusaidia ili uweze kuishi kwa furaha na kupendwa kuliko kawaida. Lakini pia inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeachana na mpenzi wako ni miaka 20, miaka 30, miaka 10, miaka 5, miezi, lakini bado unampenda mpenzi wako. Usisahau kututafuta kwa sababu tutakusaidia atarudi kirahisi. Au inawezekana wewe ni mhanga wa maumivu ya mapenzi, kila siku ni kulia, kila siku ni kuteseka. Sisi hicho kitu hatutokivumilia, utaanza kuwa mwenye furaha na amani hapa duniani. Au inawezekana unataka vitabu vyetu, kuna kitabu cha jinsi ya kumrudisha ex wako kirahisi sana. Lakini pia kuna kitabu kingine cha jinsi ya kuteka akili ya mpenzi wako. Vitabu hivi ni vitabu vinavyopatikana duniani kote, kokote uliko utatumiwa kwa njia ya soft copy, kwa njia ya WhatsApp, na upo hakika utaenjoy, utafurahi na utamrudisha mpenzi wako na kumteka akili mpenzi wako kirahisi sana. Asante sana. Naitwa Apostle Johannes John. We love you. Be a shining star. Thank you for watching.